Makamanda wa jeshi la polisi Tanzania, habari zenu familia. Hapa ninaongea na nyinyi ni Kamanda Captain Cyrus kutoka New World Revolution, usalama wa taifa wa kujitegemea, kama nishawahi kueleza majukumu yangu binafsi. Sasa nina habari mbaya kidogo, sio nzuri, inabidi habari muitafakari mapema kabla madhara hayajatokea. Nafikiri siku chache zilizopita hapa kuwa kuna mjadala mpana sana TikTok juu ya hatima ya siasa Tanzania. Wananchi walikuwa na mjadala mpana sana. Sasa kutokana na harakati zangu za kiintelijensia kufuatilia ule mjadala, nikagundua kwamba kuna idara imezaliwa ndani ya ule mjadala, inaitwa Civilian Special Attack Department, ambao wana mpango kazi unaitwa Magufuli Kataa Wahuni au Operation Magufuli Kataa Wahuni. Hiyo Operation Magufuli Kataa Wahuni na mambo matatu. Mawili yanahusu jeshi la polisi, moja ni la kitaifa. Hayo mawili yanahusu jeshi la polisi. La kwanza ni mkakati wa kulipua vituo vya polisi Tanzania nzima. Tumeelewana. Jambo la pili ni kushambulia familia za mapolisi popote pale zilipo. Nafikiri katika moja ya posti zangu nishawahi kuwasisitiza kwamba jamani, sasa kuziweka ulinzi familia zenu. Lakini kuna watu walinitukana wakasema mvuta bangi huyo na vitu kama hivyo. Lakini mimi kutokana na harakati zangu za kiintelijensia nishaiona hiyo hatari mbele. Jambo la tatu ni agizo la kuiheshimu katiba. Kwa sababu wakati Magufuli anakufa, katiba ilitumika kumpa madaraka Samia na umma wote uliheshimu. Sasa inatakiwa katiba hiyo iheshimiwe atakapofanyika maandamano ya kumuondoa Samia madarakani. Sisi tumeelewana familia. Kwa jeshi la polisi, maamuzi mnayo nyinyi. Oktoba 29 muingie barabarani kupambana na wananchi kwa ajili ya Samia na familia yake na maslahi yake, au mbakie majumbani kwenu kuzilinda familia zenu. Kwa mtachagua uhai wa familia zenu au uhai wa Samia. Sisi tumeelewana familia. Mimi nawatakia ni mema, ndio maana nimewajulisha hii siri ili mchukue hatua za dharura kisaikolojia. Sisi tumeelewana. Kwa mimi na nyinyi tutamalizana hapa. Ila nilikuwa katika pita pita zangu mtandaoni nikakutana na posti kaza wa kaza, ila moja ilinikera sana. Kuna mama mmoja mchungaji anasema kwamba watu wadumishe amani ili yaendelee kupata sadaka. Huwezi ukadumisha amani kwenye machafuko kwa ajili ya mtu fulani apate sadaka aishi yeye na familia yake. Kwa nilikuwa namwambia mama mchungaji, kama kazi ya kutumikia Mungu imemshinda, aanzishe biashara ya mamalishe kwa ajili ya kukizi njaa zake. Ila aache kuzungumzia amani kwenye machafuko wakati watu washachafukwa nafsi, afu wewe unataka eti sadaka. Sisi tumeelewana mama mchungaji, tafuta shughuli ya kufanya mapema, mambo sio mazuri. Sasa hivi Watanzania hawataki ugali dagaa kwenye amani, wanataka biliani vitani. Sisi tumeelewa mama mchungaji. Posti nyingine ni posti mbili ambazo zina hoja moja. Posti moja ni ya naibu msemaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na nyingine ni ya mzee Ole Sendeka. Lakini zote zina maana moja. Naibu msemaji wa Jeshi la Wananchi alisema jeshi halijihusishi na siasa. Sio kweli. Kwa sababu makamanda wa ngazi yake wengi ni makada waaminifu wa CCM na wana ofa ya kuwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Mzee Sendeka naye akasema kwamba yule mwanajeshi alikuwa akili ana. Sio kweli mzee. Yule ni mtu mzima na ameweka wazi. Hata mimi hapa mwaka 2019 nilipata ofa kwenda JKT, lakini ambayo nina kadi ya CCM. Unaelewa? Niwe na kadi ya CCM naenda JKT bila kuangalia sijui nimefaulu wapi, nimesoma wapi na historia gani. Niwe na kadi tu ya CCM nilikuwa naenda JKT, lakini mimi kazi hiyo sikuiafiki. Si tumeelewana? Kwa sasa unapokuwa unasema kwamba jeshi halijihusishi na siasa, nikuletea propaganda ambazo hazina mashiko. Kwa sababu sisi tunaelewa hii nchi ya kwetu, tumezaliwa hapa hapa. Sawa. Mimi na miaka 43. Sasa wewe unaponieleza hivyo vitu kwamba eti jeshi halihusishi na siasa, mimi nakuwa nakushangaa mzee. Tumeelewa. Kwa tafuteni hoja zenye mashiko za kuwaeleza wananchi kwamba jamani kuna moja mbili tatu watu waelewe, lakini sio kutueleza harakati kama hizo. Sababu wanajeshi ni raia halali wa Tanzania na wana haki zote za kikatiba kuchagua maisha wanayotaka kuishi.
Si tumeelewana? Kwa kifupi ndio hayo familia.